Tumeokolewa kwa neema, ndugu zangu, na Injili inatuambia ya kwamba tunayo habari njema, na hiyo habari njema inakuja kwa lugha ya Kigiriki, inamaanisha Euangelion. Euangelion ni kusema kuna habari njema, na hii habari njema inakuja kwa hali ya habari mbaya. Pana habari mbaya ambayo dunia na ulimwengu na wanadamu wamekuwa ndani. Na hii habari njema Paulo anatuambia katika kitabu cha Waefeso sura ya 2, anasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya dhambi na makosa yenu ambazo mlizozitenda zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu. Kwa hivyo ni habari mbaya kwa ulimwengu na kwa watu wote, kwa sababu tumekufa kwa dhambi zetu, tumeamua kufuata ulimwengu na tabia za ulimwengu, lakini tukamwacha Mungu pembeni. Kwa hiyo tumekufa, na Biblia inasema pana aina tatu ya vifo. Pana kifo cha roho ambapo uhusiano wa mwanadamu na Mungu haupo tena, na hiyo kifo cha roho kinasukuma kukabiliana na kifo cha mwili, na hicho kifo cha mwili kila mtu ataionja mauti, na pana kifo cha milele. Kama uhusiano kati ya mwanadamu na Mungu haurekebishwe, mwanadamu atakufa milele katika hukumu ya mwisho. Kwa hivyo ni habari mbaya kwetu sisi sote, sisi sote, na Paulo naye anasema ni sisi sote, na Paulo naye amekuwa katika hii habari mbaya kwa sababu ameitika, amefanya mapenzi ya mwili na ya nia, mapenzi ya ibilisi, dhambi na makosa ndio mapenzi ya mwili na ya nia. Kwa hivyo sisi sote tumekuwa katika hasira, tuko chini ya hasira na adhabu ya Mungu, na hiyo ni habari mbaya. Na sasa ndiyo Injili inakuya. Lakini Waefeso sura 2 na mstari wake wa 4, lakini Mungu ni Mungu kwa upendo wake, rehema zake na mapenzi yake aliyotupenda. Yohana anaisema, Yohana sura ya 3 na mstari wake wa 16 anasema, kwa maana jinsi Mungu alivyoupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo ni Mungu ambaye anayetuokoa, ni Mungu mwingi wa rehema, ni Mungu mwingi wa mapendo. Alitupenda na akatuokoa hapo msalabani, na ndio maana inaitwa habari njema. Sasa ni habari njema kwa sababu inakuja kutuambia kwamba hatuko tena katika hii habari mbaya hapa, lakini sasa ni Euangelion. Euangelion yani habari njema. Sasa wanadamu na ulimwengu wanaweza wakawa katika uhusiano mzuri pamoja na Yesu na Mungu. Kwa sababu gani? Kristo amekufa hapo msalabani. Kupitia kifo chake na ufufuko wake, na sasa hivi tu wana wake. Kwa hivyo tumeokolewa kwa neema, ndugu zangu, tumeokolewa kwa neema. Kwa hivyo Injili ina vipande viwili, pana habari mbaya na pana habari njema, ndiyo Injili sasa. Na hii habari mbaya ni kusema tumekufa katika dhambi zetu, na habari njema Paulo anasema ni Mungu mwenyewe kwa upendo wake na rehema zake ametuokoa kwa bei ya thamani.